Hii ni Hangout na today kwa Hangout niko na my boy Deniro ule wao.
Ndani ya nyumba kama kawa kama dawa, si unajua venye si ufanya hapa hivi manzee, chikira, yeah.
Musician noma sana hapa. And on the other side niko na ule boy mwenyewe Nela Mande, comedian tena.
Yeah, Nela Mande, yeah, you know.
Huyo hata sifai niwaambie, amekuwa hapa mnajua, na sitakuwa narudia vitu hapa.
Utajua mjui. Yeah, man. Mimi soma interview, kunywa chai kwa interview.
Yeah, na leo tunaongelea faithfulness. Faithfulness ni nini? Niko na hawa maboys tujue hii mambo. Faithfulness ni nini?
Faithfulness mi naichukulia kaa kuaminiana.
Kuaminiana, kujua kitu.
Kuaminiana like mkiwa mahali like venye mi nakuaminia, venye naaminia Nela, venye na unaona trust, ama faithfulness ni nini?
Yani the trust in us. Faithfulness ni nini?
Mi naona maybe to define in terms of majua tuna tackle stories za relationship. So faithfulness ni ile yani dem stick kwa msee mmoja, yani for quite some time ama hata forever.
But unadhani hiyo ni possible?
Ni possible,
Yeah, kama mko faithful with each other, si mnaweza kaa.
lakini si possible Deniro.
Si possible, si possible.
Unajua faithfulness kwa madem ina depend ni how much money do you have ama how much
But pia si wote, lakini
wale wenye wako wanataka faithfulness, wenye wanahitaji.
tuseme
Unajua huwezi hitaji faithfulness kwa mzazi wako.
maslay.
Of course.
Yes, unaweza kuwa faithful kwa mzazi wako, but hiyo ni yeah.
Azimio ni automatic. Ile inakuwaga natural kusema sasa hii ya relationship, hiyo lazima utaboost.
Lazima
Na vitu
Ama post. Na vitu kama do ama success.
yaani faithfulness inabaiwa na dosi.
Na siku hizi unaweza buy faithfulness. That's why ukiwa broke na demu yako hapa atakuwa anaacha tu faithfulness inapita, inampita tu hivi, ana inama hivi. Faithfulness inaenda, yeye anabaki tu pale.
Anaangalia wale maboi wenye wako full.
Wenye wako full anataka kupeleka huko faithful.
Ndio anataka kuenda hapo kwa. Pesa mademu wache ujinga. Kama mko faithful kweli faithful. Na maboys wanakuwa faithful kweli.
Unajua baboi waezi.
sasa maboi, shida ya maboi inakuwaga moja.
Unajua mwana
Yes, uko faithful, uko faithful sana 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 sana. Alafu unaenda mahali unaona haga kwanza imebeba.
unasikia ka faithfulness kako kanaanza ku
Unasikia, unaona,
Do you want to continue?
kuna venye.
But Deniro mimi husema mwanaume unaweza kuwa faithful kwa mademu hata 10.
Lakini
Provided unaweza fall in love na mademu kama 10 provided uko faithful kwa hao mademu wote. It is allowed.
it is
Lakini mademu wako hawafai kuwa faithful kwa wote.
No.
Wewe madem ni mmoja. Madem ni mmoja.
Kwanza hata history za communication ndio pia huharibu relationship sana.
Yeah, true. Vitu zina trigger faithfulness ni vitu kama communication.
Breach, communication breach.
Breach yani book please kama hiyo unapata kama maybe for example new chat na bibi wako the whole night nini nini.
Yeah.
So siku moja nakwambia babe, nimeenda kwa kazini yangu fulani huko Kahawa mwenye haumjui. Kwanza ukiambia yangu hivyo anza kulia.
Mwenye umjui.
Alafu napiga masaa 6 saa 7 unapata amezima ama hata ashiki.
Hataki story.
Tunacheki hapo ni breach of communication.
Hataki story.
Na hapo faithfulness inaanza kuingia kwa ule boy mwingine.
Inaonyesha faithfulness iko on trial. Ni kama ana transfer faithfulness.
Alafu anakupigia asubuhi sasa.
Na hivi vitu faithfulness iko mpaka kwa politics, vitu mingi unapata like faithfulness inaingia like ni every genre tu iko ndani.
Kama sahii unacheki kwa gava, kama cheki sahii unasikia hizo story, unasikia Ruto ako kwa gava lakini sahii na anakaa kwa opposition.
Ni head opposition kwa gava.
Head of opposition ako kwa gava. Na pia kwa gava kuna wase kama kina Rao. Hao ni opposition lakini sasa tayari wako kwa gava. Unacheki inakuwa hata huwezi jua mwingine.
Unashindwa sasa ni nani anacheza mwingine.
Unaget the same thing hata huku nje.
True. True. So faithfulness ni sijui vile naweza nisema.
Alafu DYB, hii story yenye mademu, demu anakuja kwa relationship with nothing na anataka kutoka with something.
Yeah.
Na kwa Bible ameandika vizuri, you shall come with nothing and you live with
And
Stand with nothing.
nothing. So unapata dem, mimi nataka 2019 mademu ukitaka kuingia kwa relationship una declare your financial status.
unaleta mpaka marefari wako.
Ma KRA ni nini ma na si wewe unachora.
Na ka CV pale hivyo. No under 18.
I was with this kutoka 2018 November mpaka August nilikuwa na Johnny.
Chini.
And unaweza refer hapo, hizi ndio vitu namba ya Johnny ndio hii.
Tulifanya na yeye responsibilities nini nini.
Reference number.
Yes.
Duties zenye ulifanya ukiwa kwa hiyo relation. Juu kuna mademu amefanya duties kama 50 kwa relation, alafu akuja kwa hii anataka tu kufanya 2.
Anafanya kadogo.
Na CV yake inaonyesha
True. Ndio unaona hata gava inaingilia hapo. Sasa hivi mpaka gava imeamua kudivorce ni kesi. Like ukiingia kwa nini kwa relationship utake kudivorce unapata like gava inakuambia uliingia aje, ni nini ulicontribute.
Yeah, nini contribute.
Usikuwe hapa
Why?
Unakuwa mzigo.
housewife alafu tena unataka
Unataka Subaru ya msee mwenye alihaso.
Baya bana, watu wanakaa fourth floor, wewe unataka kuwarudisha.
Lakini DYB, imagine history ya mademu angekuwa anachora CV wakikam kwa relationship. Don't you think?
Inaweza kuwa noma sana, ingekuwa noma sana, ingekuwa noma sana.
Wewe imagine unataka demu mwenye ako na 2 years experience.
Unaona?
Alafu unapata demu ako 18 na ako na experience ya kama 5 years. Inamaanisha alianza kazi.
Na unasikia experience ndio.
How long has she been functional?
Has she been in relationship?
Eh? Functional.
Experience kaa ingekuwa teacher hapo.
Yeah, hapana mazee.
Na hii na mengi mengi utaipata huku by the way.
Alafu manze ya tutakuwa tunaongea hizi story each and every time.
True. Nini ingine tunaweza hata hapa tu?
Si nini tunasema kama relationship unapata kuna wale mademu, unajua kama job ingekuwa relationship una apply donga. Relationship una apply kama job. Unapata sasa mademu, unapata demu ame drop hapa CV, ana drop, unambia msu drop CV place, anangoja iivane.
Oh, ana drop anagoja ivane alafu
So unapata demu ako kwa relationship sahi, lakini iko hii side nyingine anangoja.
Na CV yake hapo unatuma CV, unajua vile mtu tuma job huku na unatuma huku na penye
Ana
penye itaangukia, penye utawai inawai.
itaangukia. Alafu unapata kila mzee ame apply. Alafu ikaingia na job.
Una watu kama kitu kama Vera Sidika, unajua ako na marefari wangapi wewe. So unajiapply job unapata hii namba inaapia kwa hizi CV kama zote.
Mara kaa tatu ama mara kaa nne.
Huyu demu amefanyia ase yote kazi. Ase. Mtu kama Vera anafaa kuja na pamphlet.
Lakini na maboy, kwani sisi hatungekuwa tunatuma CV?
Like, sisi wacha tutumiwe.
Sisi ndio my employer.
Sisi employer, unajua akikuja sasa ndio anataka kutoka na kitu, anataka salary,
Sisi ni my employer. Ajibenefit.
Wewe ndio business.
anataka business, unaona?
Wewe ndio business. So lazima aonyeshe ako able.
Ako able.
Lakini kungekuwa ma sole proprietor partnership.
Sisi tunashikana hivi wawili tuchukue mademu wanne.
Alafu ndio inafika sasa kuna ile pia umekuwa na watoto wangapi, nini nini,
Ngapi before?
True. Na vitu zenye unaweza changia,
unaona?
Yeah, kwa
Na unaweza changia
your weaknesses, your
relationship.
yo.
strongholds, education yako, nani alikufunza?
Na kuna wale wanaingia kwa relationship na ma connection. Unaona labda alikuwa anajuana na msee mwenye alikuwa anajuana na msee.
So ya kutuma CV, yani
Ya kutuma ya aliitwa tu.
Na hii story ya sasa kurudi wera penye ulikuwa.
Tuseme
Kurudi kazi penye ulikuwa.
labda yuko kazi imeisha, wameretrench wase. Unaona alikuwa sipo.
Anarudi penye alikuwa. Hiyo si poa.
yenyewe. So hizi vitu by the way, mambo na faithfulness na hivi vitu tuangalie sana, tujue. Juu faithfulness ikichenjiwa kwa vitu mingi tutajishangaza sana. Yeah, it's DYB Concept. Andika hapo ma comments, tushare hii kitu na tu subscribe.
Subscribe.
Subscribe Deniro ule wa
Deniro ule wa pale hivyo kwa Facebook ama kwa YouTube ama pale hivyo anywhere unaweza nipata.
Nela Mande. Yeah.
na Nela Mande pale.
Mimi hata mkiniona kwa barabara mnifollow.
Yeah, huyu ni ule wa kufollow follow.
Follow me anywhere.
Kama kawa kawa dawa.
Follow me, like Twitter.